Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Kayumbo Mohamed Kabutari, nikiwa kama kaimu katibu mkuu ALMARD Taifa. Nashukuru leo nimetembelea eneo hili la ALMARD la Kigamboni huko Vijibweni. Niliona kimsingi ni eneo zuri na linahitaji kufanyiwa kazi. Nimeliona kimsingi ni eneo ambalo linahitaji fikra chanya katika kuliendeleza eneo hili, na nimeona kuchelewa kwetu kufanya kazi kumekuwa na watu wameshaanza kuingilia na kulivamia eneo hili, ambao baadaye siku mbili tatu zijazo huko itakuwa ni mgogoro. Nitajaribu kukaa na viongozi wa ALMARD Taifa, hasa mwenyekiti na mlezi, nizungumze naye pia tuone tunaanzaje hapa. Lakini kubwa zaidi ni kuangalia vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanyia kazi hapa, na taangalia kwa sababu tumekuwa na tatizo la ajira kwa vijana wa Kiislamu wengi. Basi moja, nitajaribu kushauri na kupendekeza kwenye vikao tuanzishe vocation training center kwa ajili ya kunusuru kizazi cha Kiislamu au vijana kupata ajira na ufundi wa kuweza kujitegemea. Sasa namna gani tunafika huko? Lazima tukikubaliana tutengeneze andiko, na kupitia andiko hilo ambalo litakaohusu hiki kiwanja, nafikiri andiko hilo litatusaidia sasa kutuelekeza wapi tunakwenda na tufanye nini na kwa wakati gani. Kimsingi ni eneo zuri na ni eneo ambalo linaweza likatutangaza kitaifa na kimataifa. Sasa ni kazi kwetu sisi kulifanyia kazi hili eneo. Kubwa zaidi yako tutakuwa na miradi mingi ambayo itakuwa kuwa planned hapa. Ni eneo zuri kwa kweli, ni eneo zuri. Nimelitembelea kama kaimu katibu mkuu wa ALMARD Taifa na nimeridhika nalo, ni zuri kwa kweli. Sasa tushindwe wenyewe kufanya kazi, tuondoe sababu na manunguniko. Maana nimepata taarifa tayari kuna watu ambao wameanza kutoa hata tofali. Sasa tayari nimepata taarifa kuna mama kashajitolea tofali 100 katoa kwa ajili ya mume wake, kwa ajili ya eneo hili. Sasa lazima tuwe tuna mpango madhubuti, tuwe na mpango maalum, na anasema yuko tayari kuongeza matofali. Sasa anaongeza matofali kwa kazi ipi? Kafurahia kuwa na eneo, kaliona eneo, kapendezwa nalo, lakini kwa kazi ipi? Sasa lazima kama taasisi tukae tuangalie sasa tunakwenda kufanya nini na kuwashawishi. Na mimi tukifanya vizuri, sio mama tu huyu anayetoa tofali hizo na ambaye anaendelea kutoa tofali hizo, watakuja wengi tu, na hata ikiwezekana tuwashawishi watu waje wafanye kazi, wawekeze katika eneo hili. Madhari tu swala la ubia, tukubaliane namna gani ya kuendesha taasisi na miradi hiyo pamoja na Waislamu ambao wako tayari kuwekeza kwa ajili ya kuusaidia Uislamu na Waislamu. Kwa haya machache sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.